Ni wa nduthi. Jamaa aliniambia yeye ako kole.
Ako kole.
Eh.
Wewe ukasema, hey, form 3 na for college, mimi napenda watu wa college.
Eh, saizi unajisikianga.
Eh, una date college you guys.
Eh, kumbe jamaa ni wa nduthi. Eh? Jamaa akaniambia, "Mimi niko kole, nitakuoa ukimaliza shule, utakam nikuoe, nini nini." Nikamwambia sawa. Si nikakuwa na ball. Sasa ilikuwa ile time ya kwenda kumwelezea niko na ball.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is Man Collo. It's all about talk with Man Collo Show, na leo tumerudi tena hapa Kayole kumalizia story ya Lucy na tujue ni yapi aliyopitia wakati alipata ball. Last time tulikuwa na technical issues wakati tulikuwa tunafanya hiyo video na ikabidi tumeipostpone, tukasema tutakuja tena kumninia tumalizie story, and today tumerudi Kayole. Na before tumrudie, if you are interested, you are that interested party, maybe you feel like umeshatafuta rib and you have never found that rib of your life, na maana manasema tena, narudia nasema, just inbox me. We have a group pale, tulianzisha group a week ago and it has been successful. This is the second nini, the second nini season. Season 1 walimalizana na kila msee alikuwa amekuwa contented na wakapata mchumba wake na waka left group. So yule ukipata group, ushapata mchumba wako na left group. So if you are interested party, naona madem ni wengi sana, wanaume mko wapi bwana? Boy child mnaniangusha. Mkuje, mkuje, kuna wanawake huko nje wanatafuta, na I know you guys pia mnatafuta. So na expect wanaume pia mcome in through mu inbox to add pale kwa group, wasee waanze kunini kuchangamka pale, unaona. So mimi ningependa kuwa big ups for you na I always thank you guys. I really thank you for far vizuri. Naona tumeingia hapo 5K subscribers na najua tumeingia sasa race 5K, tushaingia 5K subscribers, tumeingia race ya 10K subscribers. So hope tutakuwa na wewe na mimi na tu share na tu like na tu subscribe hiyo maneno kama kawa. So yeah, ndivyo tunasema tuko na Lucy hapa na maybe alikuwa anapeana advice. Maybe Lucy, habari yako?
Poa sana.
Uko salama?
Niko poa.
Oh. Na the last time tulikuwa tunaongea kulikuwa na mashida kidogo, but tumerudi tena tumalizie. Na umeshindaje? Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa mzuri, si mbaya.
No, maybe wale wasema kwa kini pressure ati turudi tufuatilie story tumalizie. Leo ndio huyu tunamalizia hii story sasa. So Lucy, the last time tulikuwa tunaongea tuliwacha kama unapea advices wale mademu wanafeel ni kama wame give up na life, na niweza wapea ni advice gani? Because wewe umepitia hii maisha, umepewa ball pale, madhe nani father akakufa pale, so aka left yani group, ukapitia sana, but wewe bado ukaendelea. Ni nini ilikufanya uendelee useme unataka kurudi shule bado?
Mi nilisema naenda kumaliza shule cause venye ile mateso nilipitia, nilisema mamangu hataona kama nime give up.
Kweli.
Nikamaliza, nikaenda shule, nikamaliza mpaka form 4. Ndio nikakuja Nairobi. Lakini kuteseka niliteseka. Unaenda shule na unanyonyesha. Eh? Juu sikuacha hata kunyonyesha mtoi.
So hapo umerudi shule, umesema saa mimi niliacha shule nilikuwa form 3, form 3, form 3 term 1.
Term 1.
So umerudi the next year.
Yeah, nilimaliza hiyo mwaka yote nje. The following year ndio nikaenda shule. Nikamaliza. Lakini niliteseka.
Kweli.
Sema kuenda shamba, unaenda kulimia watu shamba, uko na mtoto hapa. Sasa unajua nilikuwa na hiyo miaka yenye nilikuwa huko nje, nilikuwa na hustle nikieka do. Mara nikipata hata kazi ya hoteli hivi nafanya, madhe anabaki hapo na mtoi, madhe pia na hustle tu.
Na hapo unajilipia hadi fee, mtoi na
Mtoi na madhe pia tuko nayo. Chenye ilinisaidia ya maana tulikuwa home ushago. But ingekuwa Nairobi, we, unajua huku Kanairo vitu ni hard, kila kitu ni do.
Maisha ni kila kitu unalipia, kila kitu ni do. So Unaweza ambia nini maybe ule msichana anaona ni kama ame give up, ashapata, maybe amepata ball, unaona ni kama hawezani nayo, amesha nikaona asha give up na maisha, utamweleza nini?
Naweza mwambia in life usiwahi give up. Usiwahi give up. Mungu ako na kila mtu. Na Mungu hata tuseme uko na ball umeleta mtoi. Mungu anajua mbona ameleta huyo mtoi kwa life. Kwa hivyo never give up. Hata kama unaamua atufanye mjengo ndio huyo mtoto akule, maybe ndio uende job. Work hard. Never give up in life. Hii maisha ni ngumu, yes, but unafaa ustruggle. Juu hata huyu mtoi atakuita mom, anataka chakula, anataka diaper, anataka nini. Sasa never give up.
Never give up.
Never give up.
I hope umejisikia never give up. Never give up is the theme. Maybe you feel like you can't make it. Everything is possible. Now me, if you want to know that everybody has his own story, always look, have to nini, fuatilia hii maisha yao, the most successful people in the world. They have a story to tell. Behind their success, there's a story. And there's not just a story, a real story. So, ukiona unapitia saa hii maisha yako ni ngumu saa hii, you are just building that testimony. That testimony you're going to tell some generation to come. So, hivyo tu ninaweza waambia. So, umetoka pale, umerudi shule, kuna mtoi, unaenda shule, unarudi jioni, umeacha mtoi madhe. Madhe pia anahustle na mtoi kwa
Madhe alikuwa na hustle na mtoi wangu kwa mgongo. Anaenda kwa watu, anawafulia. Unajua huko home, mtu atakupea maybe kaso mbili, umefua manguo hapo. Mi nikaambia tu mathe, mi wacha tu niendelee shule, kwa kusoma, niendelee na shule nimalize. Then Mungu atatubariki hapo mbeleni.
Kweli.
Nikamaliza, mathe akahustle huku na mtoi. Sasa huyo mtoi hata alikuwa anaita mamangu mam, juu si tulikuwa tunamuita mam. Mi nilikuwa namuita mam, sasa nasikia namuita mam, hata yeye anaita mam. Sasa mtoi hata hakuwa anakaa wangu, ni venye tu kunyonya hizo 1 2 3. Sasa mi nikaendelea na shule, nikamaliza.
Na huyu mwanaume sasa alikuwa around ama?
Mi nilisahau tu na yeye. Venye alisikia niko na ball, si alipotea, mi nikasahau tu na yeye. Namba zake hazingii. Ile nyumba yenye alikuwa amekodesha town, kumbe alienda akahama, akaenda. Mi nikasahau tu na yeye.
Ukaamua liwe liwalo.
Wacha tu nikae, bora mtoi wangu ako tu sawa. Siku moja Mungu tu atanibariki.
So ukajipata hapa Nairobi aje? Au ulienda aje ukajipata hapa Nairobi?
Nilimaliza shule, nikishamaliza shule, nikaambia mam, mimi sasa wacha niende nikahustle. Na kulikuwa na auntie yangu mwingine hapa Nairobi. Nikaambia auntie, mi nimemaliza lakini sitakuja kwako ati sasa nikae, please nitafutie job. Hata kama ni ya maid, nitafanya nini? Nitafanya. Auntie yangu akasema sawa. Nikakaa home almost 3 months, ndio auntie yangu akaniambia nimepata beshte yangu anataka msichana wa nyumba, utaweza? Nikamwambia hiyo iko sawa, juu hata mtoi atabaki tu na mam, nikihustle ndio mtoi wangu apate hata ya uji. Si nikaenda nikafanya, nikaenda Nairobi, nikakuja huku Nairobi, nikapata madam, tukaongea, alikuwa madam poa, si mbaya. Though nasikianga wanasema ati madam wengine wakiandika madem boch huwa wanatesa. Though huyo alikuwa madam mzuri. Nikakaa kwake, nikafanya fanya job, nikafanya job. Pesa nikitumia madhe. Zingine nikasave. Natumia madhe, zingine zikasave. Nikasave tu, nikapata do tu, si mbaya. Huyo madam pia akaniambia, madam nimeshukuru, juu alikuwa na mtoi mdogo hata yeye. Huyo mtoi nililea kama wangu. Akaniambia, madam umeniworkia hard. So chenye nataka kufanya, alikuwa anaenda ng'ambo. Sasa si unaona sasa ni kama wanahama, wanaenda. Sasa nikakumbuka ile shida tena nataka kurudi tena home kupata na ile shida. Hapana, home sirudi. Nikafanyaje? Nikaambia ule auntie yangu, mimi Kuna pesa zingine nimeweka fulani hapa, do fulani, naomba tu nitafutie kanyumba, nitafutie ka business nifanye. Akaniambia uko na do ngapi? Nikamwambia do yenye naweza rentisha nyumba na kuanza business. Akaniambia sawa. Akanitafutia room. Nyumba nayo ilikuwa nyumba ya mabati. Though nilianza from ground chini.
Mwanzo wasemanga you don't mind. Umejua ukitafuta, you can do even anything as long as you are alive and so una hustle pale, umekomboa nyumba yako, bado una hustle pale. So huyu mtu bado ako, so uko Nairobi hapa. Wewe pia uko, yeye pia ako Nairobi.
Tulia, bado nakukamia kwa huyo jamaa. Nakwambia Nairobi ni kubwa.
Imebeba watu wengi.
Mimi saa nikafanya nini? Nikakodesha nyumba ya mabati. Nikachukua, nilikuwa na carton nikatandika. Nikaweka tu vitu zangu hapo. Juu by then nilikuwa nimesema mimi na wanaume hapana. Chenye niliona huyo jamaa alini hurt. Nikasema mimi na wanaume wacha nikuwe ex kubwa. Nikakodesha nyumba, nikaanza business tu kibanda. Nikaanza tu kibanda kuweka mboga, nauza omena, nini, vitu ndogo ndogo, nyanya. Hiyo nikagrow, nikaambia huyo auntie yangu tu, huyo auntie yangu namshukuru sana. Akanitafutia job ya kampuni. Nikaenda. Nikafanya hiyo job, nikafanya, nikafanya. Sasa siku moja nilikuwa na beshte yangu. Nikamwambia, alikuwa anaitwa Masi. Masi, si tuende tu tutembee tao. Si ilikuwa weekend, tukaenda tao.
Kweli.
Sasa tuko kwa hoteli ingine hapo tunakula. Tukakula, tukamaliza, sasa tunatembea tembea hivi kidogo hivi. Hata sikuamini, nilibaki nikiangalia hivi. Nikaona huyo jamaa. Sema kustuka.
Baby daddy.
Niliona big time. Yaani nilishtuka hivi. Nikamuita nani? Mambo. Unajua hiyo masaa nimeteseka, yaani nimepitia, nikauza kwa kibanda, saa hii nilikuwa nafanya kazi ya kampuni. At least nimeanza kurembeka kidogo. Ati ananiuliza, mama, nimeona macho yangu ama nini? Nikamuuliza kwa nini? Ulikuwa umeenda? Kaniambia, hapa hatuwezi ongea. Wacha tuende mahali tukae chini. Jamaa akaanza story. Oh, mimi hivi, mi nilikuwa nimeenda kwetu, nilikuwa nimeitwa na wazazi wangu. Sijui, nikamuuliza ukiitwa na wazazi wako, unaitwa plus line zako za simu ziliendanga zikivunga, ama huko kwenyu hakunanga network?
Anajitafuta, anajitetea sasa.
Ati oh, hapana si hivyo, sijui simu ikapotea, sijui nini. Nikamwambia hamna shida. Akaanza kuniuliza, mtoi anaendeleaje? Nikamuuliza mtoi mgani? Si uliniambia uko na ball? Nikamwambia kama hiyo ball ndio ilikufukuza huko kwetu. Hata namba yangu ulikuwa nayo off, si ati haukuwa nayo off. Huwezi hata omba mtu simu, unitafute, unijulie hali mimi na mtoto. Nikamwambia tu mtoi ako poa, ni mtoi dem. Ati naweza enda nimuone. Nikamuuliza unaenda wapi kumuona? Huyu jamaa si alijama ati anataka mtoi. Jamaa alisema yeye anataka mtoi. Mi nikamwambia, mtoi wangu hapana, hata si wangu, mtoi wa mam. Juu mtoto alikuwa anaita mama yangu mam. Mtoi wa mam, huwezi fanya nini? Huwezi mchukua. Ati hapana, huyo si ni mtoi wangu, sijui nini nini. Nikamwambia hapana. Hiyo haiwezi. Uliniacha nikiwa na ball nikiwa form 3. Nikateseka, babangu akakufa. Nikateseka na mam, mi naenda shule, mama naenda kufulia watu manguo. Wewe hata upigi simu. Saa hii juu umeona niko hivi, unataka kukuja tena. Nilimwambia hiyo hai make sense hata kidogo.
Hata kidogo. Hai make sense. Na huyo mtoto hutamuona. Juu once tu ulishamwacha akiwa kwa tumbo, hiyo inamaanisha huwezi tena kumtaka. Huyo jamaa akasema, "Oh, nipe namba zako za simu, nitakuwa tunaongea na yeye." Nikamuuliza tunaongea na yeye kuhusu? Wacha tu mi ni hustle tu, like nikae kama single mom. Eh? Nifanye tu job nikijua niko na mtoi home na madhe wenye wananihitaji. Si we tena hapa, we unajua, we si mtu straightforward. Hmm? We si mtu straightforward. Juu naweza kubali turudiane, then unidunge ball ingine tena utoreke. Nitaenda wapi? Hmm?
So ukamnyima tu hivyo na ukamkataza tu hivyo.
Ai, mi nilimkataza hivyo.
Na maybe feel kama pia bibi ali make decision na wanaume mmoja saa zingine maybe alikuwa sikia ile amepea mimba mtoto wa shule na Mbona huwezi mpea ka nini ile kahuruma kidogo?
Though anapiganga simu Mimi siwezi mpea huruma kidogo, wacha nikuambie. Ile mateso nimeteseka, hapana.
So ume make decision yako. Wewe mtoto wako ana baba, ni hivyo.
Mtoto wangu hana daddy. Though akikuwa mkubwa ataniuliza. Hmm?
Na maybe wakiwa mkubwa na wakuja wapatane maji mahali. Unajua udamu ni mzito kuliko maji na nani.
Sijakataa damu ni mzito kuliko maji, lakini kuna kwanga ile venye mtu yani amekutreat mpaka unasema wacha ikae kama alikufanga. Unaona? Hmm? Huwezi niambia niteseke na huyu mtoto nikiwa. Unajua hata ukiwa na ball unapitianga vitu mingi. Umegonjeka, unafaa uende hosi, hauna do, mara unaambiwa mtoi lazima amekaa vibaya, sijui upigwe picha, sijui ni wanataka pesa fulani, wewe saa hizo hauna hata. Alafu ukishaleta mtoi mtu anakuja ati anataka kuona huyo mtoi, anataka huyo mtoi. Surely. Hmm?
Wow.
Mimi huyo jamaa nilimwambia hapana. Kwanza ulinidanganya uko Kole na wewe ni jamaa wa nduthi.
Okay, kukuwa na nduthi sio mbaya, but okay, na the reason why nilikuuliza, is it right watu kuambia ni ukweli? Unajua, because you know the main issue guys, watu wanasumbuana kwa hii relationship za siku hizi, wanadanganya, watu wanadanganyana nga siku hizi. And me si feel, I don't feel as if it's right saa zingine. Okay, saa zingine na some circumstances you need to lie kidogo. Maybe kulingana maybe kama situation imekuwa tricky sana. But hii kuambiana uongo tu kila time, kila time unaambiana uongo. Hey, mi sidhani kunaweza support. Because now mi nimeona that is the major reason why so many relationship, so many things aren't working nowadays. Hey, na ni noma sana, noma sana. So wao mnaongea.
Mi nilimblock.
Hey. Na hujui maybe huyu mtoto maybe hata kama watu wanafanya makosa jamani.
Mtoi ni wa mama.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo.
Huwa maybe ushakutana na yeye after maybe recently.
Venye tu nilimeet na yeye tao, hatujai meet tena.
Unaweza ambia nini wale watu wanakusikiza, maybe wasikilizaji wako? Because najua guys you are going to give your own opinions about this story pale kwa comment section, na yeye pia ataona, najua hata utaona comment section vile what people watakwambia. Na do you think it's right? I always my question of the day, do you think it's right for when you're in a relationship, if it is right muambiane uongo? That sometimes uongo inafanya kazi kwa relationship, because mi naona ni kama according to me I don't support uongo kwa relationship or any other maybe family issues. Kuambiana uongo, mi naona tu mwambieni tu kweli, na kila mtu ajuange huyu mtu namjua kwa hivi. Wanasemaga better the devil you know than the angel you don't know. So do you think if it is right watu waambiane uongo kwa relationship or nini inaitwaje, family? Na tuende pale kwa comment section tutoe opinions zetu, because hii story imekuwa noma na is just an example. So many people are experiencing all this. Kila watu from tofauti tofauti na wanapitia kitu amepitia. So maybe unaweza tuambia wewe uli manage kufanya kukuwa na solution aje? Ulisamea bibi daddy ama ulisamea huo mami? Just tell us now. Mimi maybe tu tuambie wewe Umeshasema wewe ulimsamehe ndio move on na mtu yako sawa.
Yako sawa.
Na uko sahi unaona by then unaona ni kama unajitegemea.
Mimi najitegemea.
Na maybe one day after wewe kufanywa hivyo heartbreak, unatamani maybe kurudi kwa relationship maybe?
Yeah, unajua sitakaa single milele.
So currently maybe you are dating.
Yeah, niko na boyfriend.
Mmoja uko na boyfriend. Mmoja pale mbele kuna watu na viatu. Kuna maybe mtu ashasema wewe nataka atani box pale baadaye nataka namba. So maybe waambie wewe mwenyewe.
Hiyo siwezi sema hapo saa hii.
Oh.
Hiyo ni yangu.
Ni sawa. So guys, we have finally finished this story and maybe wewe ni pale ulikuwa culprit. Before nimalize, kuna kitu nimekuuliza hujanijibu. So umesema you are ready to get back into a serious one. Now you trust again.
Yeah. Yeah, nikipata mtu ako serious.
Na mwambie ni ukweli.
Unajua lazima tu date kwanza, nione tabia ya huyo pia. Eh? Siwezi, nitamuelezea, eh? Kabla tu date, nitamuelezea stori zangu zote. Venye kulikuwa na venye kuko. Then tuendelee na kudate. Nikiona huyu jamaa ni wale wa kuropoka mkikosana ile vitu zenye ilifanyika nyuma, ndio mkikosana hiyo ndio anataja.
Anataja.
Aki jamaa, hiyo inani hurt. Sikudanganyi.
Nakupata.
Sitakaa na mtu yenye tunakaa kwa nyumba but nikikosa ama anikosee, hiyo ndio naguza. Eh? Hiyo siwezi. Kwa hivyo huyo jamaa lazima tudate, tujuane, nione tabia zake, nini. Miaka pia unajua inaenda. Hmm? Lakini mi najijua.
Okay, ni sawa. So nimeshukuru sana kwa kukupata na kuweza kunini kwa kuweza kutuongea na sisi and maybe unaweza kupea tu nafasi tuongee na wale watu maybe one word before tumalize.
Mi naweza sema hivi wasee, wacha niwaambie kuna masingle mother wengi huku nje. Na ukiona mtu ni single mother, usimdharau. Eh? Anajua kwa nini yeye ni single mother. Eh? Na anajua kwa nini anapitia juu ya watoi. Alafu mama anaweza fanya kitu yoyote watoi wakuwe safe. Eh? Kwa hivyo hata masingle mother si mbaya, wanatetea watoto wao. Eh? Kama mi saa hii mi naweza sema mi ni single mom. Juu huyo mtoi ananiita mama, hana daddy.
Kweli.
Eh? So ukiona mtu single mother usimdharau, my dear. Hiyo ndio advice yangu. Na pia in life never give up. Hmm? Mungu anajua na Mungu ako na kila mtu. Yeah.
Wow. So mimi sina neno, ameshamaliza yote. So I'm just going to say thank you guys once more.
Yeah.
Tumefanya hii story na tumeifanya follow up ikaisha, na mimi singekuwa hapa kama sio nyinyi. Mimi ningependa tu kwa big up sana, tuzidi kusubscribe, tuzidi kushare na tuzidi kulike na tuweke notification pale, tukiweka video zangu utakuwa unapata. I wanna say it's all about one love, it's all about one Kenya, it's all about staying together, it's all about being with harmony, and tukutane at the same time. See you again.